Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani? Kukwea ni kwenda kupigana, ili kupigana nao. Mstari wa pili, Bwana akasema, Yuda akwee, tazama nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Itazame, sema amen. Anasema Yuda akwee, tazama nimeitia hiyo nchi mikononi mwake. Yaani maana yake hata kama Mungu amekupa ushindi, lakini vitani lazima uende. Hakuna maisha bila vita. Vita ni lazima ujue ni aina gani za vita unapigana nazo. Vita sio moja. Kuna vita ya kiuchumi, kuna vita ya kulinda familia, kuna vita, unaona hamuongei, mmekuja wote mmekatwa midomo na wachawi. Sema vita ya kulinda familia. Kwa sababu kama wewe Mungu amekupa watoto, amekupa mume, amekupa mke, usiruhusu mwanamke mwingine achukue mume wako. Yani simple simple. Eti namwachia Yesu. Wewe ulishaolewa, mume ni wako. Kanatokea kadada tu kamchukua mume wako, wewe umetulia tu. Eti sasa si Mungu anaona. Wewe ni upumbavu. Ingia vitani. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Sasa niambie, walipigana. Walifanyaje? Ilikuwa ni dhambi, sio dhambi? Jehova atatuambia. Wakapigana pigana mbinguni mpaka ardhi ikang'oka. Piga makofi kwa Yesu. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Yesu aliingia hekaluni akakuta watu wanachafua hekalu. Alitengeneza kiboko akawacharaza. Ilikuwa ni dhambi, sio dhambi? Biblia sasa inasema Bwana akasema Yuda akwee, tazama nimetia hiyo nchi mikononi mwake. Ndipo Yuda akamwambia Simoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu, ili tupate kupigana na Wakanani. Kisha mimi nami nitakwenda pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye. Kwa hiyo akaenda makabila mawili kupigana. Fungua sauti yako, sema amen. Toa sauti, sema amen. Usiingie vitani peke yako. Vita yoyote. Niangalie, vita yoyote usiende peke yako. Hata kama ni vita ya uchumi, vita ya familia, vita yoyote, hata vita ya kiroho usiende peke yako. Kama unaingia vita vya maombi, omba na mtu, usiende kuomba peke yako. Unaenda mlimani, usiende peke yako. Go 2 or 3 or 4 or 5. Nenda wawili, watatu na watano. Usipende kwenda peke yako. Shika mkono jirani yako, mtikise kidogo. Mwambie una katabia ka kujitenga tenga wewe. Unajifanya unaweza yote wakati wewe sio Mungu. Mwambie katika vita yoyote usiende peke yako, tafuta company. Mwambie kwa sauti. Mwambie. Never be alone. Sio peke yako. Hata Mungu hakuwagi peke yake. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo Yuda akaenda na nani? Unaona sasa, hapo ndo tunapoachana hapo. Sasa mimi nasoma, wewe umeinua masikio yako kama ya sungura hapo usikii. Yuda akaenda na nani? Na Simeoni. Wakaenda kupigana vita. Hakwenda peke yake. Shika mkono jirani yako. Mtikise kidogo. Mwambie usipende kwenda peke yako. Tena mambo mengine usiende wewe, utume mtu. Sema amen. Huwezi kwenda kujipatanishia mahali wewe mwenyewe. Sinaongea na watu hapa. Hiyo unatuma wazee wakapatanisha mahali. Huwezi kufanya kila kitu wewe peke yako. Sinaongea na watu hapa. Hamuitikii, maana najua mlishakosea sana. Shika mkono jirani yako. Mwambie chukua huo ubuyu. Amechukua huo ubuyu. Sema amen. Nitazame, sema amen. Kwa lugha nyingine aliwafanya misukule chini ya meza yake. Wanaokota chakula chini ya meza. Hebu sema chini ya meza. Na hawana nini? Na ni wafalme. Ni wafalme walioko chini ya meza ya mfalme mwingine. Wanaokota chakula bila viana vya miguu. Sasa ikifika mara mpaka mfalme anakatwa viana vya miguu, anaweka chini ya meza ya jamaa mwingine. Vipi wewe kabwela mwenzangu? Unaweza kuwa unatembea kumbe.
Katwa vianda vya mikono vya miguu na unaishi chini ya meza ya mchawi mmoja hivi. Ila wewe unaona uko huru, lakini ulishakakatwa. Walishaga kukata vianda vya mikono vya miguu, na ndiyo maana unafanya biashara huendi popote, unapambana hunyanyuki, unakimbia hutoki. Kumbe kuna wapumbavu fulani, kuna wachawi fulani walishaga roga wakakukata vianda vya miguu na vya mikono, hapo wamekuweka chini ya meza. Nabii, nimekuja na upako mpya leo na kutoa chini ya meza ya mtu katika jina la Yesu. Hai, lazima utoke chini ya meza. Inua mikono juu, piga kelele, sema leo natoka chini ya meza na vianda vyangu vya miguu na vya mikono. Sema leo.
Mbona utoe sauti? Au alikukata na ulimi pia?
Sema leo vinarejeshwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia Bwana makofi, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Oh! Leo utaniondoa chini ya meza ya mtu, meza yoyote ambayo nimeingizwa chini. Sema leo natoka. Sema kwa sauti, ongea kijeshi, piga kelele, inua mikono,
inua mikono juu. Sema ewe vidole vyangu mlivyokatwa,
rejea mara moja, nianze kufanya kazi, nione maendeleo, nione matokeo, nione mafanikio, nione baraka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia Bwana mikono yako ya kiwango cha juu. Hayo makofi nimeyacancel, hajakamata. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Piga kelele, sema amen. Sema Adoni Bezeki mahali popote aliniweka chini ya meza yake ili niokote okote makombo makombo. Leo nakata rufaa.
Na ninatoka chini ya meza yake. Pigia Bwana makofi, piga mikono. Makofi yako mbona hayatoki?
Na ukitaka kujua Mkristo aliyekatwa vianda vya miguu na vya mikono, katikati ya wiki hajagi ibada. Ukitaka kujua alishakata vianda vya miguu na vya mikono, kwanza unashindwa ibada. Kwanza, yani haya ni mafundisho, ni free teaching. Ikifika saa ya ibada, unasikia sauti nakwambia nenda ukasuke. Ikifika saa ya ibada, sauti nakwambia kadai madeni. Saa ya ibada, sauti nakwambia leo huna nauli. Sauti nakwambia utasali tu Jumapili. Wewe ulishakatwa vianda vya miguu. Hivi vianda vinatumika kutembea. So you cannot move coming to church. Una vianda vya miguu. Sasa angalia Wakristo wengi kwa ibada Jumatano hampo. Spiritual application ni kwamba mlishakatwa vianda vya miguu. Usisingizie kazi. Kuna watu wana kazi nyingi kuliko wewe. Ibada wana vibarua kweli. Ibada wanaenda. Wacha wewe kwa kibarua kako hakana hata mshahara wa maana. Ikifika ibada unajivunja moyo wewe, unajivunjisha moyo. Unajirudisha nyuma. Unajilegeza, yani unajipa sababu. Ningeenda tu lakini hata hela yenyewe haitoshi. Wewe lini ukasikia hela zikatosha? Tangu uzaliwe mpaka leo ushasikia hela zimetosha?
Sema Baba, bariki mikono yangu. Nikishika hela zitoshe tu kwa jina la Yesu. Tumia mikono kumpa Bwana makofi yako. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Kawaulize wanaume walioacha kulipa mahari kwa sababu wanasema hakuna hela. Walitajirika. Hatungefanya nini? Hazitoshi. Ndo sura yake, ndo lugha yake, ndo mwenendo wake. Shika mkono jirani yako, mshike mkono. Mwambie kuanzia leo, nenda ukanunue vitu vya thamani, mashuka mapya, masahani mazuri, meza nzuri na vijiko. Maana hata usiponunua bado hela hazitoshi. Bora ununue uvae na manguo mazuri ya bei bei, sio hazitoshi hivyo hivyo, ila umependezapo. Piga Bwana makofi. Piga Bwana mikono yako.
Sasa utajiuliza
kwa nini hazitoshi? Kwa sababu matambiko, miungu, utawala wa ulimwengu wa giza, kuwekwa chini ya meza, kukatwa vianda vya miguu na mikono.
Nisaidie kusema amen. Mbona usemi? Sema amen. Toa sauti, sema amen.
Wewe jifikiria, kuna watu hapa mnatafuta hela, leo ni mwaka wa 60 tangu unazaliwa unatafuta hela, una shilingi ngapi? Kuna watu wametafuta hela kwenye serikali ya Mkapa, serikali ya nani, Mpaka leo bado uone una hela. Kwa nini? Kwani una tumbo kubwa sana? Unakula kilo ngapi? Sometimes unashinda hata bila kula. Usiku unakula kidogo, wewe na watoto wako mnajiminya nusu kilo ya mchele. Ndio maana wakati wa kula hakuna anayeongea, wote nyumba nzima ni kama inapandishwa bendera, ni kimya. Utasikia hata mashingo ndio yako juu. Sababu chakula ni kidogo, ukijitia ma story utakuta na sahani inasogea. Unajinyima lakini bado hufanikiwi. Ukweli, kuna watu hapa mnashinda bila kula na kahela unako umekabana kabuku tano. Moyo unasema haya maisha ukijitia kula kula. Alafu bado hiyo hiyo hela
haikusaidii. Roho ya kukataliwa iliyoanza na mimi wakati nazaliwa, sema kwa damu ya Yesu toka juu yangu, kwa damu ya Yesu niachie, kwa damu ya Yesu potea haraka. Wote tuseme amen.
Failure. Kuna watu mlifuatwa na roho za kukataliwa mpaka shuleni. Mwalimu ataacha watoto wengine wote anapiga tu wewe. Yaani mwalimu hata kama una kosa atapita anakufinya tu shavu hivi, mtoto anakuaje? Anaenda. Yaani hujamkosea. Akikuona tu anasara.
Na mikono juu, sema roho ya kuniona na kukasirika. Watu akiniona wanasara. Sema hiyo roho naikataa. Toa sauti, sema hiyo roho naikemea kwa damu ya Yesu.